Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kilimo oye! Haya, nimemwachia Bashe azungumze muda mrefu kwa sababu mimi sitazungumza muda mrefu kwa sababu ya matatizo ya kifua. Lakini nitambue waliokuwepo, nitambue Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitambue wazee wetu wastaafu, Waziri Mkuu Pinda mstaafu ambaye pia ni mwenyekiti wa Jukwaa la Mapinduzi ya Kijani ambalo linamshauri Rais juu ya mambo ya kilimo. Lakini nitambue uwepo wa mzee wetu Malecela, mkulima maarufu, naambiwa yeye alikuwa mwana Chabuma hapa. Sasa Chabuma ilipobuma kabakia peke yake. Nadhani sasa hivi hata kwenda kubuma na huu mpango mpya tunaokwenda nao. Lakini nitambue uwepo pia wa mstaafu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, naye pia ni mkulima, ndugu yetu Job Ndugai. Nitambue uwepo wa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya chama na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, mawaziri, manaibu mawaziri, viongozi wote wa serikali. Nitambue uwepo wa wakuu wa mikoa kiongozwa na mkuu wa mkoa mwenyeji Rosemary wa Dodoma, kimeambiwa Njombe, Singida, Mbeya, Kigoma, Mara, wote wako hapa. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Wakuu wa wilaya mliopo, Mstahiki Meya wa jiji la Dodoma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Dodoma mkoa, lakini wabunge, nitambue pia uwepo wenu, wabunge wa kamati, wabunge wa mkoa, lakini kwa umahususi Mama Salma Kikwete, mbunge na mke wa rais wa awamu ya 4, na yeye tuko naye hapa. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama wako pale mbele pamoja nasi, na nadhani nao wakivua magwanda huwa wanaingia shambani au wanalimisha. Kwa hiyo na wao ni wakulima pia. Wawakilishi wa mashirika ya kimataifa WFP, FAO, IFAD kama wapo na wengine wote waliopo. Machifu wenzangu nimewaona mpo, mmependeza, na ni imani yangu kwamba kwa sababu kilimo hiki ndio mila zetu, mtakwenda kukisimamia vizuri. Tambue uwepo wa viongozi wa dini walioanza kutuombea mapema, tunashukuru sana. Sekta binafsi na taasisi zote zilizoko hapa, maafisa ugani, hebu msimame tuwaone wale mainjinia wapya 300 na kilimo oye! Kwa ni imani yangu kwamba hicho kijani mlichovaa kitakwenda kuonekana maeneo yenu ya kazi. Asanteni sana. Lakini uwepo wa wakulima wenyewe, wakulima mliovaa nyeupe kule, kilimo oye! Mko tayari? Asanteni sana. Ndugu zangu wanahabari, mabibi na mabwana, kwanza ni shukrani kwa Mungu tujalia siku yetu hii leo tumeikamilisha, na kwa baraka za Mungu ametupa mvua, na leo hapa tunazungumza kilimo. Hii ina maana kwamba mambo yetu Mungu ameyabariki, na kilimo tunachokiota Mungu atakwenda kukitia nguvu na baraka zake, mambo yawe mazuri. Lakini niwaombe radhi, kabla sikuja hapa nimechelewa kidogo, na nilikuwa nafanya jambo zuri tu. Nilikuwa napokea cheki ya Dola milioni 30 kutoka Barrick Gold, ule mgodi wa Barrick, na hii ni kwa ajili ya madarasa ya wanafunzi. Najua inapofika Julai mwaka huu tutatoa wanafunzi kidato cha tano, watatoka kama 72,000 na mamia kidogo, lakini wanafunzi watakaoingia ni 192,000 na mamia juu. Kwa hiyo nafasi watakazoacha wale 72, bado kuna wanafunzi ambao watakuwa wanahitaji madarasa. Na hiyo ndo kazi ambayo inaninyima usingizi kwa sasa mpaka Julai, kuhakikisha watoto wangu wa kidato cha tano wanaingia wote kidato cha tano. Kwa hiyo nilikuwa napokea cheki mchango Barrick Gold, na niwaombe wengine waje watunge mkono, kwa sababu Barrick Gold wametoa 30 karibu bilioni 70, lakini watazitoa kwa awamu tatu. Wameanza na 10 bilioni, 10 milioni dola ambazo zinakwenda kama kwenye 30 nadhani. Kwa hiyo wengine watunge mkono kwenye hilo. Sasa nikirudi kwenye hili tunalolifanya leo, niseme tu kwamba tumeanza ile safari yetu ya ajenda 1030 kwa upande wa kilimo cha mazao. Kwa sababu tunapozungumza kilimo, tunasema kilimo cha mazao, uvuvi pamoja na ufugaji. Sasa kwa upande wa kilimo cha mazao tumejipangia target ikifika mwaka 2030 mchango wa kilimo cha mazao kwenye pato la taifa liwe 10%. Lakini ukichanganya sekta yote tutapaa zaidi ya 10%. Kama sasa hivi inaweza kusomeka kabisa kwamba mchango wa sekta ya kilimo ni 26% kwenye ukuaji wa pato la taifa, lakini kilimo mazao ni 3.6 au 4%. Kwa tunataka kilimo mazao kikachangie kwa kiasi hicho, na kilimo mifugo na uvuvi na wenyewe tunakwenda kuwakuza wakachangie. Kwa hiyo safari ya kwenda huko ndo tumeianza. Na safari hii haiwahusu vijana hawa wa leo peke yao. Tutakuwa na vijana wengine wataingia, lakini inahusu pia wale walioko tayari mashambani, wanawake, vijana walioko tayari mashambani. Kwa sababu tulipotangaza mpango huu mpaka sasa hivi tuna karibu vijana 20,000 na ambao wameomba kuingizwa kwenye mpango huu. Lakini tukasema kuna mikopo itakayotoka kukuza kilimo. Tukapata pia idadi kubwa ya vijana ambao tayari wapo mashambani kama hawa ambao tumewapa cheki leo. Kuna wenzao kundi kubwa ambalo tayari wapo mashambani. Kwa hiyo wale wote wanakwenda kuingia kwenye safari hii ya kukifanya kilimo kikachangie kwa vile tulivyojipanga 10% ifikapo 2030. Tukivuka hapo itakuwa vizuri zaidi, lakini lengo letu ni 10%. Kwa nishukuru sana kwamba mpango huu umekubalika na tumeuanza vizuri namna hii. Niwaombe sana vijana wangu, watoto wangu mliojikubalisha kuingia kwenye mpango huu, nendeni kafanyeni kazi. Serikali iko mbele yenu. Kama alivyosema Waziri wa Kilimo, yale yote ambayo tumewaahidi tutawapatia, tutawapatia. Tutataka wafanye kazi ya kuzalisha, kuzalisha chakula, kuzalisha mazao ya biashara ambayo yataleta tija kwa taifa letu. Na kwa bahati nzuri, zamani tulikuwa tunatenganisha mazao ya biashara na mazao ya chakula. Lakini leo tunavyozungumza, kutokana na mabadiliko ya chumi za dunia, mazao yote ya kilimo ni kilimo cha biashara. Mchele leo ni kilimo cha biashara, mahindi ni kilimo cha biashara, maharage ni kilimo cha biashara. Kwa kila kitu, vitunguu, vyote ni kilimo cha biashara. Kwa sasa tunasema tunalima kibiashara badala ya kutenganisha kilimo cha biashara na kilimo kingine. Wote tunalima kibiashara. Zao lolote Lengo letu ni biashara. Kwa watoto wangu na wote mlioko mashambani, twendeni tukalime kibiashara. Amesema mengi waziri wa kilimo hapa, lakini mimi nataka niwathibitishie, sijui niseme uhalali au dhamira yangu ya kwamba jambo hili nataka litokee, na ndio maana tumeanza na kupandisha bajeti ya kilimo na tutakwenda kwa mwendo huo huo kwa miaka mingine yote iliyobaki, mradi tu Mungu atujalie tuvune vizuri, tuuze, tupate pesa vizuri. Tutakwenda kwa mwendo huo. Lakini mmeona kwamba tumeanza kukuza huduma za maafisa ugani. Tulizindua pale Kikwete ya Dodoma, tulizindua tukawapa na vitendea kazi na vipima udongo na kila kitu. Lakini pia leo hii tumekabidhi magari na mitambo ya kwenda kufanyia kazi huko. Na wakati tulipoingia tumeonyeshwa kazi nzuri ambayo tayari maeneo mbalimbali ya Dodoma watu wako site na kazi zinaendelea. Kwa nataka niwaambie nimekusudia kwenye hili na sitavumilia Bashe na sio pale nitakapotoa fedha za wavuja jasho wa Tanzania ziende kwenye matumizi ya kilimo zikazalishe na pesa ile ikachezewa, sitavumilia. Nataka kuona pesa ile kama ulivyosema, kila shilingi itakayowekwa kwenye udongo, kila shilingi itakayowekwa kwenye sekta ya kilimo iende ikazalishe mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo Bashe, pamoja na mazuri yote ambayo mmeshafanya sasa hivi, naomba nenda kashikaneni, mwende mkazidishe mazuri yale. Mmetaka vifaa, vifaa nimewapa. Mmetaka ajira, ajira nimewapa. Mmekuja na wazo, nimesema zuri sana, endeleeni. Fedha nimetoa, sioni mtashindwa wapi. Mtashindwa ikiwa hamna dhamira, lakini kama mna dhamira, sioni mtashindwa wapi. Lakini katika kufanya hivi, msisahau kwamba tunatekeleza agizo tuliloagizwa na Chama cha Mapinduzi kwenye ilani ya 2020-2025 ibara ya 37. Kuna maagizo mengi tumepewa pale. Sasa mengi ya yale tayari tumeanza kuyafanyia kazi, na ni imani yangu miaka hii iliyobaki mpaka tutakapokuja kuulizwa mmefanya nini, tutakuwa tumefanya makubwa sana. Kwa hiyo niombe sana watu wote wa sekta ya kilimo, lakini nisisitize kama alivyosema Spika kwamba suala hili ni la kitaifa na sio la Wizara ya Kilimo peke yake. Kwa hiyo kwenye kilimo watu wa maji watahusika, watu wa umeme watahusika, watu wa ardhi watahusika, mazingira watahusika, sekta mbali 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 zitahusika. Na niombe mawaziri wangu, kama hamna kamati, mkaunde kamati ya mawaziri mtakayoshughulikia jambo hili. Sitaki kusikia tumeshindwa. Hakuna kushindwa, lazima twende na lazima tufanikiwe. Lakini katika yote haya naomba nisisitize yafuatayo kwamba kama nilivyosema, serikali imetumia gharama kubwa katika ununuzi wa vitendea kazi vya Wizara ya Kilimo na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Muhakikishe vifaa hivyo vinatunzwa na kutumika kama ilivyokusudiwa, hususan katika kutoa huduma ya ushauri kwa wakulima kwa wakati ili tuongeze uzalishaji. Na vifaa hivi visiende tu kutumika kwenye block farms, lakini wakulima walio pembeni na maeneo hayo na wenyewe pia wapate huduma kama hizo. Lakini pia katika kuimarisha huduma za ugani, tutaendelea kutenga bajeti mahsusi kwa ajili ya ajira mpya za watumishi wa sekta ya umwagiliaji maji. Tumeajiri hawa 300 na tutaendelea kukupa wataalamu ili muende mkafanye kazi huko wanakotakiwa, ikiwa umwagiliaji, ikiwa kwenye mambo ya maafisa ugani, kokote kule tutaendelea kutoa ajira ili vijana wawe wengi zaidi. Tunasema ni kilimo cha vijana. Kwa vijana waweko shambani, waweko kwenye utaalamu, waweko kwenye kuendesha mitambo, sehemu zote ziwe na vijana wanaokwenda kwenye sekta ya kilimo. Lakini pia tutaendelea kushirikiana na wakulima na wadau wote wa maendeleo ambao wanaonesha dhamira ya dhati ya kupambana na umaskini na kuongezea kipato kupitia shughuli za kilimo. WFP wako pale, lakini WFP wao mainly ni consumers rather than producers. Lakini wale producers kama IFAD na FAO tutaendelea kufanya kazi nanyi. WFP tutawauzia baada ya mavuno. Jengine, nitoe rai kwa wadau wote wa kilimo kushirikiana na uongozi wa wizara, private sector na wale wengine wote kama nilivyosema mapema. Lakini hapa nizungumzie local contractors au contractors wote ambao mmepewa kazi. Tulitoa kazi, nakumbuka tulisign pale Mbeya mwaka jana wakati wa 8/8. Tulisign contracts nyingi ziende huko zikafanye kujenga maeneo ya umwagiliaji maji. Nashukuru kazi inaendelea. Na leo hapa tumesign contracts nyingine za kwenda kutengeneza maeneo na kazi ikaanza mara moja. Ombi langu kwenu, hasa makontrakta wa ndani. Makontrakta wa ndani, tumesema kazi hizi tutakapomaliza miaka mitatu minne mbele, kazi hizi kwa asilimia kubwa ziende kwa makontrakta wa ndani, wakandarasi wa Tanzania wa ndani. Sasa katika kufanya hilo, lazima tuone mmeonesha uwezo, na wale mliosaini leo na waliosaini kule Mbeya, tunawaangalia kazi yenu inakwenda vipi. Mkifanya vizuri kazi hizi hatuna haja za kuwapa watu wa nje. Kazi hizi zitakuja kwenu ili makontrakta wetu ndani wapate kazi za kufanya. Lakini kama ulipita njia zako uko ndani ya waliokuwa wakiangalia hizo contracts na ukapata kazi hii si kwa nia ya kuenda kufanya kazi iliyokusudiwa, basi jipange kwamba umerejista mapambano na mama. Na mama huwa hapambani. Mama amewazaa nyote, huwa hapambani, anaadhibu tu, na akikuadhibu huwezi kupambana naye. Kwa hiyo naomba sana local contractors, twendeni tukaoneshe uwezo ili hii ndoto iliyopo mfaidike nayo kwa ukubwa zaidi. Lakini pia nitoe wito kwa wakulima kuendelea kufuata maelekezo ya wataalamu wa kilimo na viongozi wa ngazi mbalimbali ili kuongeza tija ya uzalishaji na kuendelea kuchangia ada za umwagiliaji maji. Tumekwenda kujenga miundombinu hii ya umwagiliaji, si bure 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 bure. Mtaji wa kwanza wa kujenga miundombinu tumetoa serikali, lakini miundombinu hii, skimu hizi zinataka kuendelezwa. Watakaoendeleza ni watumiaji maji katika mashamba yao. Kwa hiyo katika maeneo yenu kutakuwa na vyama vyenu vya watumiaji maji ambavyo mtalindana na mtahimizana kuchangia ili kama ni mafuta, mafuta zaidi yapatikane, kusukuma maji yaende. Kama ni umeme, umeme zaidi uwepo, kusukuma maji yaende. Kama ile mitaro imeleta hitilafu itengenezwe. Maintenance, matunzo na uendeshaji wa hizo skimu zitakuwa mikononi mwenu. Tunaweza tukawabeba mwaka wa kwanza, tukaangalia mavuno yenu mwaka wa pili, lakini huko mbele lazima hizo jumuiya zenu ziwe na mfuko wa kutosha kwenda kutunza miundombinu ambayo serikali imejenga. La mwisho lile ambalo waziri umeomba, kilomita 85 za barabara kuelekea Chunya kwenye ekari 53,000. Mkuu wa mkoa wa Mbeya huko hapa, mnapata pesa za kutosha kwenye TARURA za barabara. Naomba bajeti ya mwakani Tenga hii pesa ikajenge hii barabara. Sitatoa mimi hazina, toweni huko kwenu. Mnaletewa pesa za kutosha, tenga bilioni 2 mkajenge barabara hii kwa ile teknolojia ninayokuambieni. Sio mvua imenyesha pesa zinaingia tena hapo hapo. Mkajenge barabara ikae miaka 3 4, wakati tunasogea mbele hizi nyingine ndio zinaharibika sasa, zifanywe maintenance. Kwa hiyo hii mkuu wa mkoa nitakuja kukuuliza wewe, mbona barabara haijawa tayari? Mwisho kabisa, kwa mara nyingine tena nitoe shukrani za dhati kwa wakulima, wataalamu wa umwagiliaji na maafisa ugani, lakini shukrani kubwa zaidi kwa wale wataalamu wetu wazalendo waliojitolea kuifanya ndoto hii ikae kwenye makaratasi, ieleweke popote inapopelekwa, na kwamba leo tumeanza safari ya kuitimiza ile ndoto ambayo walijifungia na kuiandaa. Nawashukuru wote, naomba tukashirikiane, twende tukazalishe zaidi, tuilishe dunia. Spika alisema hapa, aliposema kulisha dunia, watu wakamshangaa. Kulisha dunia, kulisha Tanzania, ni kulisha dunia. Parachichi yetu ya Tanzania leo iko Ulaya. Nilikuwa Brussels kwenye supermarket, nimekuta mchele wa Tanzania. Kuna mambo mengi, vitunguu vyetu leo vimefungwa vizuri, viko nje ya Tanzania. Ndugu zangu, tunalisha dunia. Hatuna maana kwamba dunia yote itasimama kuzalisha ilishwe na Tanzania, hapana. Lakini ukweli kwamba vitu vyetu viko huko duniani, tunalisha dunia na tunataka tuendelee kulisha dunia. Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nimezindua kila kitu nilichotakiwa kuzindua leo. Nimezindua vijana, nimezindua mitambo na magari, nimezindua mashamba. Sasa kazi iendelee. Kazi iendelee. Niwaombe sana ndugu zangu wabunge, muende mkatuunge mkono. Mchemsheni Bashe, mchemsheni pale ambapo atabuma kufanya kazi. Msende kumchemsha kwa kitu mnamuona obvious anakifanya na yuko kwenye right position. Nendeni mkamsaidie. Kama hapewi pesa, msemeeni apewe pesa. Kwa hiyo nendeni mkatusaidie bungeni ili kazi hii tukienda vizuri, bunge limekaa vizuri, Tanzania imekaa vizuri. Naomba sana mwende mkatusaidie huko. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, twendeni tukafanyeni kazi. Asanteni sana.
Ya, asante.